Kwa kweli taarifa nilizozipata kwa leo zilinisikitisha sana. Kwanza kuhusiana na tukio lililojitokeza asubuhi mida ya saa 3, nilikuwa sehemu moja kwenye kahawa, nikasikia wanazungumzia kwamba kuna mlinzi ambaye alikuwa analinda maduka katika mtaa wangu kwamba amepotea tangu mkesha wa siku ya mwaka mpya mpaka sasa hivi hajaonekana. Lakini ndugu zake walikuwa wanafanya juhudi za kumtafuta, lakini walikuwa hawajafanikiwa. Lakini imekuja kufika mida ya saa 6 kama na nusu hivi, mtendaji wangu wa mtaa akanipa taarifa kwamba kuna mtu ameonekana eneo la nyuma ya shule sehemu ya makaburi ametupwa. Lakini kuna ndugu ambao wako pale wanasema wametambua kuwa ni ndugu yao yule ambaye taarifa zake ya asubuhi. Kwa kweli kwa kitendo hiki ambacho kilinifanya mimi nikaondoka kwenda kwenye tukio na mwenyekiti wa mtaa wangu, lakini na mwenyekiti wa mtaa wa Ntuzu ambapo marehemu alikuwa anaishi, kwa sababu mitaa yetu ni majirani. Wote kwa pamoja tulifika pale na tukakuta mwano na wananchi wako pale, na tukajilizisha, tukaona kweli huo mwili umefunikwa shuka, lakini vile vile umeingizwa kwenye sandarusi. Ilisikitisha sana kwa mwanadamu kumkuta amewekwa kwenye sandarusi alafu katupwa kwenye vichaka.